Umewahi kujiuliza kwa nini kuna watu wanakuchukia bila hata sababu ya msingi? Wengine wanakuchukia kwa mafanikio yako, wengine kwa tabasamu lako, na wengine hata bila kukuona, wanajenga chuki moyoni. Leo nitakufundisha sababu 7 kuu kwa nini watu wanakuchukia na namna ya kuzielewa kisaikolojia ili usiumizwe na chuki hiyo. Kabla hatujaanza, bonyeza kitufe cha subscribe, washa alama kengele na share video hii kwa sababu huenda ikamfungua macho mtu unayemjua. Na nitakapofika kwenye sababu ya 5, utaona siri kubwa inayowafanya hata ndugu wa karibu wakuchukie kimya kimya bila wewe kugundua. Hebu tuanze. Sababu ya kwanza, wivu kwa mafanikio yako. Hii ndiyo sababu kubwa zaidi. Kisaikolojia, watu wanapenda kulinganisha maisha yao na yako. Mafanikio yako ni kioo kinachoonyesha mapungufu yao. Mfano, ukipandishwa cheo, jirani au rafiki anaona ni kama umemwacha nyuma. Badala ya kushangilia, anaanza kukuchukia. Ushauri, epuka kushia kila mafanikio hadharani. Fanya kimya, matokeo yataonekana bila maneno. Sababu ya pili, kutokujiamini kwao mwenyewe. Mara nyingi chuki haina uhusiano na wewe, ni kutokana na vita vyao vya ndani. Wanapokiona kitu kizuri ndani yako, kinawakumbusha udhaifu wao. Mfano wa kisaikolojia, projection. Mtu anakuona confident, yeye hana, anahisi vibaya, matokeo yake ni chuki. Ushauri, usiwajibike kwa hisia za watu wengine. Tambua kwamba mara nyingi chuki ni kivuli cha mapambano ya ndani yao. Sababu ya tatu, ujasiri na msimamo wako. Confidence ni silaha kubwa, lakini pia ni chanzo cha chuki. Watu wanapenda wale wanaojinyenyekeza, lakini wanakuchukia ukiwa na msimamo na sauti. Mfano, kwenye kazi, unaposimamia msimamo wako mbele ya boss au timu, wengine wanahisi wamedharaulika na kuanza kukuonea wivu. Ushauri, usipunguze mwanga wako ili kuwapendeza. Weka mipaka na simama imara. Sababu ya nne, mitazamo na maoni yako. Sio kila mtu atakubaliana na mtazamo wako. Mara nyingi watu hukuchukia kwa sababu hautoi majibu wanayotaka au haufuati maamuzi yao. Mfano, familia ikitaka uchague kazi fulani, lakini wewe ukaenda ndoto zako, utaitwa mbaya, lakini si kosa lako. Ushauri, kumbuka huna wajibu wa kumridhisha kila mtu. Hata Yesu hakukubalika na wote. Sababu ya tano, unapowapita wale mliokuwa pamoja. Watu hukuchukia zaidi pale wanapohisi unawapita kuliko pale ulipo chini. Kisaikolojia inaitwa relative deprivation. Mtu anajilinganisha na wewe, akiona safari yako inaenda haraka zaidi, anajihisi kushindwa. Mfano, rafiki zenu mliokuwa pamoja mitaani, leo wewe una gari, kazi au biashara inakuwa, yeye bado pale pale. Badala ya kujifunza, anakuchukia. Ushauri, kuwa mnyenyekevu, lakini usiache kupiga hatua. Ukikandamiza ndoto zako ili kutuliza wengine, utabaki ukiwaumiza wewe mwenyewe. Sababu ya sita, hadhi na ushawishi wako. Kadiri unavyozidi kuonekana na kushika nafasi kubwa, ndivyo hadui wasioonekana wanavyozidi kuibuka. Chuki huja kwa sababu watu wanakuona kama tishio kwa nafasi yao au heshima yao. Mfano, kiongozi kazini au hata kanisani. Kadiri unavyozidi kuonekana bora, ndivyo wengi wanavyojenga chuki kwa hofu ya kupoteza nafasi. Ushauri, fahamu kwamba hadhi huja na mzigo wa kuchukiwa. Kubali hali hiyo. Sababu ya saba, chuki isiyo na sababu, hatred projection. Hii ndiyo ngumu zaidi. Kuna watu hawana sababu ya msingi, wanakuchukia tu kwa sababu wanataka sehemu ya kupakazia hasira zao na huzuni zao. Mfano, mtu hajui jina lako, lakini akikiona tabasamu lako mitaani, anajenga uadui kichwani mwake. Ushauri, acha kujaribu kuwapendeza watu wote. Hii aina ya chuki sio yako, ni yao. Sasa unajua sababu 7 kwa nini watu wanakuchukia. Lakini kumbuka, chuki yao si kizuizi chako, ni kioo cha mapambano ya ndani yao. Watu wanakuchukia kwa sababu unawakumbusha vile wanavyoshindwa kuwa. Endelea kung'aa, endelea kufanikisha ndoto zako, na usiweke maisha yako mikononi mwa maoni ya watu wengine. Kama umejifunza kitu kipya leo, bonyeza like, Acha komenti yako hapo chini. Ni ipi kati ya hizi sababu 7 umewahi kushuhudia kwa macho yako mwenyewe? Na usisahau kusubscribe FikraChanya ili usikose kwenye video inayofuata. Kumbuka, watu wanaweza kukuchukia, lakini hatima yako ipo mikononi mwako.